Mimi bado sijatimiza ndoto zilizonileta mijini. Kwa hiyo sina mpango wa kurudi nyumbani mpaka nitimize malengo yangu.
Na vipi kuhusu watoto wetu? Mama yako anakuhitaji.
Watoto naamini wapo katika mikono salama. Bosi ni baba yao. Sasa hapo shida ni nini? Acha kuwa kama mwanaume asiyejielewa bwana.
Mimi nimekufuata tuondoke mke wangu. Utaondoka au uondoke?
Kwa hiyo unavyoshauri unataka kumpa nani faida? Kesho asubuhi nitakuombea nauli kwa mabosi zangu urudi nyumbani. Sitaki kubanwa bana ninapokuwa kazini. Wewe umeshindwa kutafuta hela? Acha nitafute mimi.
Naongea kama mmeo. Kesho ni safari. Lazima utaondoka tu.
Usichokijua ni kwamba mimi nimeshika kwenye mpini na wewe umeshika kwenye makali. Sasa basi, acha kucheza michezo ya kuvutana vutana. Utaumia. Usiku mwema.
Nijue mbona yashaliza wengi. Mauzauza, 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 mapenzi mauzauza, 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 mapenzi mauzauza.
Hebu niache bana. Vipi, mbona unakuwa msumbufu?
Mauzauza, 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 mapenzi mauzauza, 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 mapenzi mauzauza. Nempenda napenda wawili, moyoni anazimio la siri, anaongopea, anaongopea. Kifuani anakubwa dhamiri, anachohitaji yeye tu ni mali ya dhuruma, ya dhuruma. Ukiwa nacho unapenda, ukiwa huna unatenda, unachompa anampa mwengine. Mapenzi kidonda, kupenda ugonjwa, unapenda kipenda pengine. Ukiwa nacho unapenda, ukiwa huna unatenda, utachompa anampa mwengine. Mapenzi kidonda, kupenda ugonjwa, unapenda kipenda pengine. Usaliti wa mapenzi, kuwa mbali nawe siwezi, unajua, unajua.
Mama, inabidi Semeni akalale na dada wa kazi.
Unasemaje wewe?
Ndio hivyo.
Yaani Semeni ndo akalale na dada wa kazi? Semeni atalala chumbani kwako. Halafu huyo mkuu muita sio mke wako Matuntufi atalala chini ya uvungu.
Mama, mimi chumbani nalala na mke wangu. Itakuwaje na huyu akalale chumbani? Ni jambo ambalo haliwezekani. Lazima akalale na dada wa kazi.
Mama, si unaona hizi ndo dharau nisizozitaka, na ndo maana kuanzia mwanzo nilikataa kurithiwa na Bora. Marehemu kakake alikuwa mstaarabu sana. Maskini mume wangu, Mungu amrehemu.
Umesikia hayo maneno?
Umeyasikia na kuyaelewa? Tena yamekuingia na yanakuchoma. Sasa basi, Semeni anaenda kulala chumbani kwako, utake usitake. Mtwe.
Mama, hebu naomba tusikilizane. Nimeshakwambia ndani nalala na mke wangu. Huyu chumbani kwangu anaenda kufanya nini? Mama, hebu kuwa mwelewa basi. Kwa nini hutaki kunielewa mimi mwanao?
Huyu akalala na msichana wa kazi, huyu aenda kulala chumbani. Wewe unataka razi, kama sio razi unataka laana. Sasa navua moja moja hapa na kuachia razi,
Mama yangu, una matatizo gani lakini? Nini unachokifanya hapa?
naanza kukuachia razi. Nipishe emtoi, pisha huko.
Raya, nakupenda. Usinifanyie hivyo Raya.
Wewe ndo kila kitu kwangu. Ndio,
Nakuhitaji
na niko radhi kukuoa kama unavyosema. Nakupenda sana Raya.
Martin, hivi mbona sasa hivi una muda na mimi? Yaani muda wote upo busy na simu yako.
Mbona uko busy na kwako sisemi chochote?
Unajua nafanya nini?
Kwani unajua mimi nafanya nini?
Na nipe nione.
Leta na nione.
Alianza kumzungumzia ni nani?
Kwani mimi na wewe nani mwanaume?
Mimi hapa.
Wewe mbwa nini?
Sasa wewe mbwa mbwa nini sasa? Kwani ulikuwa hujui kama mimi mwanaume na mimi mwanamke mpaka uniulize hivyo?
Ah, leta sasa.
Ah ah. Toa password.
Toa password hapa.
Kwani nani alianza kumwambia mwenzake atoe password?
Haijalishi umeanza au nimeanza mimi, naomba toa password hapa.
Toa wewe kwanza.
Shika, toa kwanza wewe. Ah, toa password hapa.
Martin, tutagombana. Naomba utoe kwanza password yako afu na mimi nitatoa kwangu.
Toa password.
Nisikize kwa makini. Anza kutoa kwanza kwenye simu yako.
Sikia, sheria ya Tanzania ya mahusiano inasema mwanaume ni halali kujua password ya mwanamke, ila mwanamke haruhusiwi kujua. Kwa hiyo toa password hapa.
Eti mwanamume atakuwa ndo ajue password. Nani kasema sasa sheria hizo? Nani aleta sheria hizo?
Mwanaume mimi.
Mwanaume gani? Wewe umeona sasa hivi rais ni nani?
Eti rais ni nani? Haijalishi. Wewe ni mwanamke wangu, unachokimiliki wewe na mimi nakimiliki. Yaani nakumiliki wewe na vitu vyako vyote namiliki.
Martin, tutagombana.
Toa password yako kwanza wewe. Mimi ndo nimeanza kukwambia kwa naomba utoe password.
Kwa nini unagoma kutoa ya kwako? Wewe unachokificha humo ni nini?
Mbona mwanzo hujaniuliza nimeanza mimi kuuliza? Wewe mpaka watu kuamke saizi. Si utoe tu password, wewe si mwanaume, sasa unabishana na mtu.
Na wewe si mwanamke, kwa nini unashindwa kutoa password? Kama mwili wako unaumilika vipi unashindwa kuimiliki hiyo simu yako? La, toa password nitakuzingua.
Chani. Na usije ukaniongelesha.
Sawa, tutaishi kama unavyotaka wewe. Tuongeleshane, tusiongeleshane, tukiishi kama mabubu mi fresh tu.
The customer you're trying to reach is not available. Please call back.
Vipi mama? Mbona saizi usiku usiku sana? Kuna shida?
Ukiona mtu mzima ameamka usiku ukashindwa kulala, ujue kuna shida. Tena shida ni kubwa tu. Yaani kwa vitu vinavyoendelea kwenye hii nyumba nimeshindwa kupata usingizi. Nikaona ni vyema nije niwape taarifa. Utamwambia huyo mmeo. Mama kasema kesho ana kikao na watu wote kwenye nyumba hii. Nataka watu wote ndani ya hii nyumba tukae pamoja, niongee na nyinyi. Maana ipo siku mtu atakufa humu ndani kwa kitu tunachokiona humu ndani. Ndio. Kuna mtu atapotea. Mpe taarifa.
Ah, Kombo.
Alafu siku nyingine daima usifanye mambo ya namna hii. Unaweza ukaokota maiti kwa kipande hii. Eh? Alafu mimi kwenda kushikwa, iko naenda kushikwa mbali Kisumu. Sawa. Wengine sisi huko tumewekwa roho ya plastiki hapa. Tupo tu kwa dunia tujashe tu mati basi.
We kolokoloni tu. Huna hata sifa za kuwa mlinzi. Kwanza haujapitia jeshi lolote lile. Hakuna mlinzi anayeota moto lindoni. Unatakiwa upigwe na baridi ili uimarishe lindo. Kombo kolokoloni.
Mi mlishi. Tena ninavyokuambia mimi sio kolokoloni, mi kamanda. Nimepitia mafunzo ya jeshi mimi. Iko nimepitia security guard. Unapoona security wenyewe iko umechagua mimi, ndio maana unaona hapa mimi iko nalinda kwa pande hii.
Sawa. Hicho sicho kilichonileta. Yalikuwa ni mazungumzo tu kabla ya habari. Kombo. Kesho nataka umtoe yule mgeni wa kiume aliyokuja leo.
Mgeni ya kiume mume yako. Amejitambulisha mwenye kwa Boshi Martin hapa. Mume yako. Wewe uko unadanganya mimi wewe.
Mimi hata sijaolewa. Na wala sina ndoto za kuolewa kabisa. Yule fala amekuja kuniharibia mipango yangu tu. Hivi ukiniangalia hivi nilivyo nafanana na yule karagosi? Yule anatafuta kike tu, hata simjui.
Hivi wewe, yule chishi yule amefuka nyumba ngapi kwa mtaa huko mpaka yuko amekuja kwa hapa? Wewe uogopi? Mume yako mimi siwezi kumfukuza.
Ukifanikiwa kumuondoa yule fala, nitakupa ofa ya kutumia mwili wangu wiki nzima, tena ukinipindua pindua kama chapati.
Twende nikamruse.
Mojo kaziro.
Mapiano.
Mkawasikia yote mliokuwa mnayazungumza. Hata kama umeondoka, mna hata aibu. No. Koma. Koma na kazi yako iliyokuweka hapa. Unajifanya una uchu kama fisi, utakufa na kilo mbili. Umbwa koko wewe. Tena kesho nina kikao na watu wote wa nyumba hii, na wewe unatakiwa uwepo. No.
Leo tena umbwa. Tena koko. Bora hata angesema bulldog, umbwa mkali. Amekuja hapa ameharibu kila kitu hapa. Mambo tayari alikuwa ishakuwa mashuli hapa. Tayari mlingoti ushakuwa chuma, bado bendera tu kuwa chuma. Yeye anakuja yuko natia mambo ya ushi weushi tu hapa. Eh? Yule pale mtoto tayari alikuwa ameshalainika namna hii. Na mambo ilikuwa namalishia hapa hapa kwa gate. Umeme tu unashimika unawaka, unashimika unawaka.
Wedai, unatoka wapi usiku huu? Mbona siku hizi umebadilika sana? Umekuwa na dharau sana.
We Bale, niache. Sawa, nimevurugwa. Usitaki hasira zangu nikumalizie wewe. Nitakushushia mvua ya matusi sasa hivi. Unanijua vizuri lakini. Oho.
Mauzauza mapenzi mauzauza,
Unamwangalia nani?
Mauzauza mauzauza mapenzi mauzauza, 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 mauzauza mapenzi mauzauza. Nempenda napenda wawili, moyoni anazimio la siri anaongopea, anaongopea. Kifuani ana kubwa dhamiri, anachohitaji yeye tu ni mali ya dhuluma, ya dhuluma. Ukiwa nacho napenda, ukiwa huna unatenda, unachompa anampa mwengine. Mapenzi kidonda, kupenda ugonjwa, unempenda kipenda pengine. Ukiwa nacho napenda, ukiwa huna unatenda, utachompa anampa mwengine. Mapenzi kidonda, kupenda ugonjwa, unempenda kipenda pengine. Usaliti wa mapenzi, kuwa mbali nawe siwezi, unajua